Barabarani nchini na vidhibiti mwendo gushi vinavyowekwa katika magari mengi ya huduma za usafiri wa umma yanayohudumu katika barabara kuu nchini.
Kutokana na kukithiri kwa ajali za barabarani, mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani nchini David Kiarie alishtumu wafanyabiashara wa vidhibiti vya mwendokasi ambao wamepewa leseni na serikali kwa kuweka vifaa vya kufuatilia magari badala ya vidhibiti mwendo na hivyo kuruhusu mwendokasi unaosababisha ajali na vifo. Wakati wa kliniki ya uhamasishaji iliyoendeshwa na chama hicho, polisi wa trafiki na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA kando ya barabara kuu ya Thika.
Of the vehicles we stopped here did not have valid speed governors. And this we want to tell the vendors, those people who do business of speed governor, who are licensed by the government, to make sure that they take care of our roads, to make sure that they recall all their vehicles. Because what we have seen here, there are vendors who are not fitting speed governor, but they are fitting tracker.
Aidha, Kiarie alitoa wito kwa watengenezaji wa vidhibiti mwendokasi akiwataka kurudisha nyuma magari yao yote na kufunga vifaa vinavyofaa ili kuokoa maisha ya watu, huku akibainisha kuwa mwendo kasi unasababisha asilimia 40 ya vifo vyote vya barabarani nchini, akieleza masikitiko yake kwa ongezeko la vifo vya barabarani mwaka huu ambavyo ni zaidi ya mwaka uliopita.
40% is caused by overspeeding. So if we say that these vehicles continue like that, we are saying that by the end of this year, we will have more than 6,000 Kenyans dead who will be on the high time. All Kenyans, let us be responsible.
Huku takwimu zikionyesha rekodi za vifo 4,023 kati ya Januari na Novemba mwaka huu ikilinganishwa na visa 3,340 ya mwaka jana katika kipindi sawia, huku vifo vingi vikitokea wakati wa msimu wa sikukuu. Watumiaji wa barabara walitoa tetesi kuwa tamaa ya safari nyingi miongoni mwa waendeshaji wa usafiri wa umma umechukua nafasi ya hitaji la usalama barabarani.
Vile ajali zimekuwa zikiongezeka mpaka tukashindwa ni ulevi ama ni mbio. Hasa huwa zinaongezeka wakati wanakimbilia, wanaenda kuchukua abiria, waende wamwage haraka haraka, warudie wengine. Hapo ndipo ajali huwa zinatokea, na zile magari ya madriver ama wenyewe hawako tayari kuweka hizi governors, mnavaa mziondoe kwa barabara.
Wengi bado wanaendelea kushikilia tumaini la kuona upungufu wa matukio ya ajali barabarani ambazo zimegharimu maelfu ya watu maisha yao. Daphne Orina, Runinga ya KU.